Ya, samahani kidogo, nipo njiani namtafuta Mwijaku. Nipo njiani namtafuta Mwijaku. Nijua na hali gani kwanza, namba moja. Alafu namba mbili, niliwahi kuposti nikawaelezea kuhusu Kigoma. Unajua Kigoma, Baba Levo ana uwezo wa kupambana na Zitto na akashinda vizuri kabisa kwa sababu anamjua vizuri. Sasa issue inakuja sehemu moja, ni kwamba watu wengi walitarajia kwamba Baba Levo atapigwa chini, lakini huwezi kumpiga chini mtu kama Baba Levo kwa sababu ana uwezo wa kuongea, ana uwezo wa kupambana, ana uwezo wa kuamua jambo. Na ndio maana nikasema hivi kwenye swala la siasa, siasa pia ni kipaji. Sio kila mtu anaweza akawa mwanasiasa. Mimi nataka niambie hiki kitu, sio kila mtu anaweza akawa mwanasiasa. Ndio maana leo nataka nimtafute Mwijaku niangalie hali yake ikoje, lakini tumwombee dua 2030 na yeye inshallah Mwenyezi Mungu amjalie na yeye apate sehemu jimbo lake, na yeye maisha mengine tuendelee. Mwijaku usikate tamaa, ila mimi nakutafuta tu kwa nia njema, lakini tumpongeze Baba Levo kwa hatua kubwa. Tumpongeze rais wetu Samia Suluhu Hassan, Daktari Samia Suluhu Hassan na wana CCM wote kwa kumwamini Baba Levo na kumpa jimbo la Kigoma mjini ili aweze akapambane. Mimi nachoweza kusema Baba Levo ni mpambanaji. Zitto tayari jimbo huna baba. Jimbo huna baba. Hela za kampeni bora muongezee Baba Levo. Mambo mengine endelee. Kigoma, ale Kigoma hii. Ni kama unavyokuja kununua magari Alharas Motors hapa Magomeni Mikumi. Yaani unanunua gari, roho yako iko safi kabisa. Karibuni Alharas Motors mnunue magari. Baba Levo Kigoma mitano. Baba Levo Kigoma mitano. Bilevo baba Kigoma mitano mingine. Sasa najiuliza hali ya yule aliyemfunguliaga kesi. Hali yake ikoje? Yule aliyempeleka jela hali yake ikoje? Maisha bana.